Yes, karibu kwenye exclusive interview. Hii ni Bongo Trendy Digital na hapa leo tuko maeneo ya Salasala kwa mtumishi IPM. Kikubwa tunachokwambia leo hii ni kile ambacho vijana wengi tunawakaribisha sana siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 kwenye kikao cha wanaume pale Mlimani City. Na kama tunavyoiona ndinga ya mtumishi hiyo hapo, na sisi tumesema tufike hapa tuweze kuzungumza naye mengi sana ambayo yanatusababisha sisi siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 kutufunza na kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu. Mtumishi ndo anafika sasa hivi hapa, na kwa kuwa amefika na sisi tumefika hapa. Yes, karibu sana, karibu tuzungumze na mtumishi IPM huyu hapa tumekutana naye. Mtumishi, habari yako bwana?
Salama kabisa.
Naona ndo unaingia.
Eh, ndo naingia bwana.
Sawa, tunaomba muda wako.
Sijawachelewesha lakini.
Hujatuchelewesha.
Haya, nakuja.
Haya, sawa sawa sawa. Yes, mtumishi anashuka hapo ili tuweze kuzungumza naye leo kwenye kikao cha wanaume. Mtumishi, tunafurahi kwanza, umependeza sana siku ya leo.
Ndio. Nashukuru sana brother.
Naona mama leo amezingatia kodi kabisa.
Eh, unajua tena.
Si ndio?
Tunafanya maandalizi, tunafanya mazoezi kidogo ya kikao cha wanaume.
Mazoezi Yeah.
Yes.
Na siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 vijana wote, vijana wa vyuo, vijana wa bodaboda tunawakaribisha sana Mlimani City.
Tunawakaribisha kwanza bodaboda, mimi wanafahamu ni balozi wao. Mimi nawapenda sana bodaboda na wanajua hivyo, nawazungumzia sana, nawatetea sana haki zao na kadhalika. Kwa hiyo nawakaribisha sana, wasiniangushe. Hiki ni kikao cha wanaume, wanatakiwa waje Mlimani City, wavae suti nyeusi, alafu hii suti nyeusi Ilala pale bwana, nimeenda kuulizia Koti 5,000 mpaka 4,000.
Bei rahisi kabisa.
Wewe vaa koti lako tu la 4,000, lipige pasi vizuri, alafu mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha.
Hapo sichokijua hizi koti haziangaliagi imenunuliwa wapi.
Yaani wanaume kwanza hatuna hayo mambo ya kusema hii koti sijui ya milioni, hii koti, wewe utakuwa sio mwanaume sasa. Hatuchunguzani, wanaume huwa hatuchunguzani. Tunakuja kuzungumzia mafanikio, tunakuja kuongea na wanaume. Kwa hiyo usikose, we mwanachuo, usiwe mwanachuo, uwe una kazi, uwe una kazi. Hiki ni kikao cha wanaume.
Bwana we. Wapo watu wanasema mimi nimepotezwa na marafiki. Mwingine anakuambia mimi nimefanikiwa kupitia marafiki. Marafiki wana mchango gani kwenye maisha yetu?
Marafiki ni wauaji wa ndoto. Mimi sina rafiki. Sina rafiki na sitakuja kuwa na rafiki.
Hebu tuambie kwa nini umeamua kuchagua maisha?
Yaani neno urafiki lazima ufikie kwenye level ya damu. Sasa mimi naweza nikawasomesha watoto wako wewe kama wewe ni mdogo wangu wa damu. Haya, turudi kwako sasa. Au rafiki yako anaweza kafanya hivyo? Sasa marafiki zetu leo wanataka kulala na mke wako. Mi brother, siwezi kulala na mke wa rafiki yangu. Umeelewa vizuri? Hakuna uzuri alionao unaoweza kunipelekea mimi nivue nguo yake. Huko ni kujidhalilisha kwa mara ya mwisho. Hana kitu special mke wa rafiki yangu kinachoweza kufanya mimi nimuingie. Hana hicho kitu, ni tamaa tu na upumbavu. Alafu hakuna siri. Lazima mwamba atajua, iwe leo iwe kesho. Atakuonaje? Atakuchukuliaje? Alafu la pili, unajiondoa kwenye maisha ya uhuru, unaanza kuishi kwa utumwa. Sababu kila ukimwona mwamba, mwanangu mbona kaniangalia kanikazia leo? Kajua nini mwanangu? Yaani unaishi kama, kwa nini sasa uishi kwa utumwa? Uharibu nyumbani, unaharibu mbali huko. Rafiki yako anaweza akamchukua mke wako wakakaa masaa 4 usiku ndani, wewe umetoka umeenda Morogoro ghafla, atamla. Rafiki yako anaweza akavumilia, huyu ni rafiki yako. Anaweza akavumilia mke wako wewe, achana naye huyu. Mke wako wewe kavaa kanga moja akapita mbele yake akakaza huyu na rangi yake nyeusi huyu, huyu anamla huyu.
Pemka kuangalia sasa wewe unakula.
Tuna marafiki ambao tukipiga hatua wanakasirika. Tuna marafiki ambao wanawawinda wake zetu usiku na mchana wa wale. Hao jiuliza, huyu mpumbavu huyu enda mpiga shaba huyu. Sasa natakaje kumla mke wangu? Unaelewa vizuri? Yaani inabidi wife kwa sababu ya uaminifu wake ndo anakuja kukwambia wewe nani ubebie. Mshikaji wako mimi simuelewi. Unaelewa vizuri eh? Sasa mimi nina roho ndogo, nafikiri inakuwaje? Ndio vitu vingine hatutaki kumiliki kwa sababu mimi sitaki, sababu utakuja kumtoa mtu ubongo. Unaona? Anamtaka mke wako sasa umkute pale mke wako hivi kweli. Mimi nilivyo na ninavyojijua mimi kweli nikukute na mke wangu hivyo. Si utaona kwenye mitandao huko bwana. IPM afungwa maisha.
Mimi lazima nifungwe maisha na mke wangu. Yaani umempandia mke wangu mtoto mzuri yule na kuua. Yaani hamna story yoyote brother. Yaani tena utakiwi kufa ukaagwa. Yaani nitakuchakaza uso yaani hatakiwi mtu kukuangalia hivi. Ona huyu kama hajasimuliwa atajua ni greda ndio lilipita kwenye uso wake. Kwa hiyo ndo maana mimi na staki mambo ya urafiki urafiki, namweka mke wangu private sana, staki mazoea, kwa sababu najilinda mwenyewe, kwa sababu najijua mwenyewe. Na hata yeye namwambia nitakusamehe dhambi zote, sio usaliti. Yaani ukiona IPM ndoa yake imevunjika, sababu ni hii moja, kanisaliti. Mimi siwezi usaliti.
Una jambo lingine kabisa.
Amna usaliti. Yaani akitaka nimnunulie chochote nitamnunulia. Akitaka nimpeleke Irani sasa hivi nitajitahidi nimpeleke hata kwa miguu. Yaani akitaka chochote nitamfanyia, lakini sio kwa nini unisaliti? Yaani unanisaliti mtu ambaye yani na uwezo wa kufanya mapenzi vyovyote, yani game yoyote anayotaka yeye, mchezo wowote anaotaka yeye. Mchezo wowote, yani ukitaka popo kanyea mbingu, ukitaka bata kaarisha, ukitaka style ya nguruwe katoka kwenye mavi, yani wewe vyovyote. Umeelewa vizuri? Mimi nitakupelekea show mpaka wewe mwenyewe utasema mwanangu huyu mwanaume. Na mimi huwa simchekeagi. Yeye mwenyewe mume wangu, wewe kweli mwanaume. Mimi simchekeagi. Ya hawa wanakuwa na dharau hawa. Pelekee show, kunja miguu ile mara 21. Akitoka pale mpaka kunyanyuka aweze, mume wangu siendi kazini kesho, ambia ehe. Hapo safi sawa. Hapo sawa sasa. So kimoja tu umelala, anakuona mjinga, usikubali hivyo. Hakikisha anafurahi. Mwanamke hakikisha anafurahi. Yaani mwanamke, mimi na utundu fulani hivi kwa mwanamke, hasa mwanamke wangu. Yaani hakikisha ana enjoy, na kuenjoy ni kufika kileleni. Shida nyinyi mnawahi kufika nyinyi.
IPM unatuzalilisha vijana wako.
Mna haraka.
Wewe hiyo watazamaji.
Yaani unapupa kweli ya kufika. Yaani ukifika tu yani ni hata batiti yenyewe unyonyi kwa stara, yaani unataka kung'ata, yaani mimi nataka nibaize tu. Haiko hivyo. Yaani kanuni ya mapenzi brother, kwa mwanamke yeye ndo anatakiwa aanze kuenjoy. Yeye ndo anatakiwa aanze kuenjoy. Hatakii mwanamke yoyote kusema kwamba eti mimi sifiki kileleni. Ni kosa kubwa. Yaani wewe hutaki kuanza kumaliza. Yeye ndo anatakiwa aanze kumaliza na utajua kamaliza. Yaani utajua si mpaka Maka. Yaani utajua tu huyu tayari. Wana njia nyingi, anakukamata mikono mara hivi mara nini, anakubia unacheka.
Mtu anakukamata mikono na
Yani kuna namna tu unajua huyu anamaliza, anajimaliza mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo preparation, chukue muandae kisaikolojia. Unaona bwana, ongea naye vizuri before, kama hajarudi unamwandaa, baby I miss you hivi na hivi. Nakumbuka siku ya kwanza nimekuona hivi na hivi, upendo wako kwangu ni mkubwa sana. You are so unique, napenda body yako, napenda maumbile yako. Yaani vile unavyoongea kule tayari na mwili unaanza kutekenyeka, anaanza kutekenyeka.
mwili unakuwa
Yaani unaanza kumwandaa mwenye. Unaweza ukashangaa unaongea naye mpaka anafika nyumbani tayari mpaka Maka. Muda mrefu.
Hivi IPM hapo nikukatisha kidogo. Tulipata kidogo somo la dada yetu mmoja hivi anaitwa Stara, nadhani ni mwigizaji. Mke wa Sajuki marehemu. Alitupa kidogo somo kwamba ukishakuwa kwenye ndoa, ukishakuwa na mwanamke wako kwa muda mrefu, mmekaa sana nyumbani, mbadilishe mazingira. Muwe mnatoka labda mnaenda sehemu mnalala huko, mna nini. Hii inasaidia nini kwenye kujenga hali mpya?
Inasaidia kitanda kila siku kinaelekea kusini. Inasaidia. Yaani hiyo inasaidia kubadilisha hata mindset yako kwamba unajua, yani uchangamke. Ina maana, yani ina maana katika ulimwengu wa mapenzi. Ina maana hata katika nyumba tutakiwi kitanda kukielekezea kila siku kama vile kaburi. Kaburi ndio ukizikwa umeelekea hivi ni hamna kubadilishwa. Kitanda lazima kibadilike. Maana unaipanga hivi, umepamba wadada sasa hizo ni kazi za wanawake. Kwa hiyo ina maana kubwa kumpeleka sehemu tofauti tofauti.
Location.
Lakini pia unamharibu kisaikolojia. Msamaha hutakiwi kuombea nyumbani. Kwa mfano kama sisi wanaume tunajua tunapenda kuanguka wakati mwingine, umemkosea wife, usimuombe msamaha nyumbani. Mchukue. Kuna siku nilimzingua wife siku hiyo na nini, nikawa mkali mkali nini, kwa akawa ameumia sana, nifokea fokea, nilikuwa nimerudi Kichwa kimewaka sana huku, tumegombana na watu huku, nikarudi na maugomvi mpaka nyumbani, na nilikuwa wife akawa ameumia ile, nikamchukua nikampeleka hoteli fulani kubwa hapa huku beach huku, unaona bwana, kafika mpaka pale nini, nikafika pale akaogelea nini, akatoka hivi, kampandisha juu kule, nikamwomba msamaha he. Mpaka Maka. Umeona bwana, piga show ya kibabe sana, unaona bwana. Jamani baby, yani kwa kweli penzi la leo lilikuwa tamu. Kaambia kuisha. Kwa hiyo lazima una yani, ina maana mpeleke peleke mwanamke huku huku, yani muoneshe, usimfanye awe bored, yani mchangamshe, yani ajisikie kwamba ana mtu ambaye anamjali hivyo.
Bongo Trendy TV.